Kwa taarifa yake Babu Abdallah. Katika kambi za wakimbizi za Kakuma na Dadaab kaskazini mwa Kenya, maisha yanazidi kuwa magumu kila siku. Maelfu ya wakimbizi kutoka Sudan Kusini, Somalia na DRC sasa wanakabiliana na njaa baada ya Marekani, mfadhili mkuu wa Shirika la Chakula Duniani WFP, kusitisha misaada yake. Maghala yako tupu, watoto wanaathirika kwa utapia mlo na hospitali zimeelemewa. Hii siyo baa la njaa la ghafla, ni njaa ya taratibu inayonyemelea kimya kimya. Iddi Ssessanga anaangazia hali ya mashaka inayozikabili kambi hizo za wakimbizi.
This is one of the areas where we keep cereals. It's completely empty.
You have no cereal.
We have no cereals.
Katika maghala ya Shirika la Chakula Duniani WFP kwenye kambi ya wakimbizi ya Kakuma, kilichobaki ni nafasi tu na mapipa matupu. Akiba ya chakula imeshuka hadi asilimia 25 na mbaazi kutoka Marekani ndizo bidhaa chache zilizosalia. Tangu Februari Marekani ilipositisha ufadhili wake, hakuna tena msaada wa chakula uliowasili. Athari za hili zinamgusa moja kwa moja Regina Ngole, mama wa watoto saba kutoka Sudani Kusini. Akionyesha kikapu cha majani aliyovuna siku hiyo kwa familia yake, anasimulia hali ya maisha bila mgao wa chakula.
Anaugua mara kwa mara, hakuna chakula na sasa tunaishi kwa njaa.
Mwezi Agosti, WFP inasema zaidi ya theluthi moja ya wakimbizi hawatapata chakula kabisa. Wale walio katika hatari zaidi wameahidiwa pesa kidogo kwa mwezi mmoja, lakini haitoshi. Kwa wengi wanaoishi kambini bila kazi wala vyanzo vya mapato, msaada huu wa chakula ndiyo njia pekee ya kuishi. Katika hospitali kuu ya Kakuma hali imezidi kuwa mbaya. Watoto wengi wanaingia wakiwa na utapia mlo na kinga duni dhidi ya maradhi kama malaria na magonjwa ya tumbo. Mwezi mbaya zaidi ulikuwa Machi, ambapo hospitali ilirekodi vifo vya watoto 15, idadi isiyowahi kurekodiwa. Kefa Otieno ni mkuu wa hospitali hiyo inayoendeshwa na kamati ya kimataifa ya uokoaji IRC.
The highest numbers of mortalities that we recorded was actually in the month of March, that we recorded 15 mortalities in this particular ward.
Idadi kubwa zaidi ya vifo tulivyowahi kurekodi ilikuwa mwezi Machi, ambapo tulishuhudia vifo 15 katika wodi hii pekee. Na hiyo ni dalili tu ya jinsi tulivyokumbwa bila maandalizi na ongezeko kubwa la wagonjwa tunaolazimika kuwahudumia hapa.
And that's just a pointer to in this particular ward. And that's just a pointer to how unawares we are caught with the surge in number of patients that we're seeing in this particular ward.
Picha na nembo za USAID bado ziko kila kona ya kambi, lakini misaada yao imekatika. Shirika la WFP sasa linajiandaa kuwafahamisha wakimbizi kwamba hakuna chakula cha kutosha kwa wote.
This is a crisis. It's a slow starvation.
Huu ni mgogoro, ni aina ya njaa inayoingia polepole, na hapa ndipo dunia inapaswa kutazama hali hii kwa umakini mkubwa na kurejesha ufadhili kwa shughuli za wakimbizi nchini Kenya.
This is where the world really needs to look at this situation carefully and restate funding for the refugees to look at this situation carefully and restate funding for the refugee operations in Kenya.
Kwa sasa kambi za Kakuma na Dadaab zimegeuka kuwa kioo cha ukimya wa dunia mbele ya janga la kibinadamu linalonyemelea polepole, lakini kwa uhakika.
Amana.